Yes, upande wa trending stories bana, leo na kusogeza kipande cha Marekani, maandishi matatu USA. Basi pale USA kuna msanii mmoja maarufu sana anajulikana kama Nelly. Huyo unamfahamu vilivyo, maana ni star wa worldwide. Au vipi? Huyu jamaa bana, nadhani ulishajiuliza maswali mengi sana, inakuwaje mshikaji pia anakuwa na bandage katika uso wake? Ile bandage ni aje? Japokuwa miaka hivi karibuni huyu ashakuaga dingi, kwa hiyo avagi tena ile bandage, siku hizi imekuwa haipo. Lakini leo nitakujuza siri nzito juu ya hiyo bandage, kwa nini Nelly alikuwa anaivaaga na ilikuwa nini aje pia. Basi tuende kwenye mzigo. Unaambiwa baada ya maswali mengi hatimaye siri ilifichuka na mtu wa karibu wa Nelly kwamba Nelly alipata jeraha alipokuwa akicheza mpira wa kikapu, basketball. Kitu kilichowashangaza wengi ni kwamba hata baada ya kupona jeraha hilo aliendelea kuvaa. Hata baada ya jeraha kupona haikutolewa ile bandage, na baadaye ndipo alikuja kusema kuwa Nelly aliendelea kuvaa akiwa ana lengo la kumkumbuka rafiki yake ambaye alikuwa amefungwa jela kwa muda wa miaka 10, alikuwa anaitwa Spadi. Basi unaambiwa Spadi alifungwa kwa kifungo cha miaka 10 akiwa na madai ya uhalifu wa kutumia silaha. Spadi alikuwa mtu wa karibu sana wa Nelly. Hata hivyo wimbo ambao ulimfungulia Nelly njia ambao ulikuwa unajulikana kama Ride Wait With Me uliotoka mwaka 2000, Spadi aliimba na Nelly. Mbali na mafanikio ya ngoma hiyo, Spadi hakula hata matunda ya ngoma hiyo, kwa sababu muda wote wa mafanikio alikuwa akitumikia kifungo chake jela. Kwenye mahojiano moja ya mahojiano na Nelly alikuwa akisema, najua akiniona kwenye TV na akaniona nimevaa hii bandage, anajua nimevaa kwa ajili yake. Wakati wote ambao Spadi alitumikia kifungo, Nelly aliamini mashtaka yote ya Spadi yalikuwa kusingizio. Hata hivyo, Spadi alipomaliza kifungo chake, Nelly aliacha kuvaa ile bandage na kuitoa kabisa. Ebana, hii ilikuwa ni upande wa trending, masuala ya kiburudani au vipi bana? Hii ni Kiswahili TV, leo nilikutupa kipande cha USA, maandishi matatu, inakuwa ni fresh sana. Ili kuendelea kupata mastori kibao kama haya, usisahau kusubscribe pia channel yetu ya Kiswahili. Mimi naitwa Deco B, karibu.